Mazishi ya kijana Hamis Ramadhani aliyeuawa na watu sita baada ya mpenzi wake kupiga yowe wakiwa wote chumbani akituhumiwa ni mwizi yamefanyika leo katika makaburi ya Katubuka, Kigoma. Hadi sasa katika tukio hilo watu sita akiwemo askari wa JWTZ wanashikiliwa na jeshi la polisi Kigoma kwa tuhuma za kumshambulia na kusababisha kifo cha Hamisi Ramadhani mwenye umri wa miaka 32 ambaye alikuwa ni dereva taksi mkazi wa Meti. Polisi Kigoma wamesema baada ya upelelezi wao walibaini kuwa marehemu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke mmoja aitwaye Kiza Hamza ambaye ni mtuhumiwa anayedaiwa kuvunjiwa nyumba yake na kuibiwa fedha. Tumebaini uliibuka mgogoro baina ya wapenzi hao wakiwa wamelala chumbani kwa mtuhumiwa na kupelekea mtuhumiwa kupiga kelele akiomba msaada kwa majirani akimtuhumu marehemu kuwa ni mwizi na kupelekea kushambuliwa na watu waliojichukulia sheria mkononi, kwa mujibu wa kamanda wa polisi Kigoma. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Naba.
Mimi naitwa Bwana Hamidu Sudi. Bwana Hamisi ambaye ni marehemu ni rafiki yetu wa karibu sana, dereva mwenzetu. Tumeshirikiana naye kwa miaka mingi sana na kifo hichi kimetugusa wengi sana. Lakini nachoshukuru kwamba jeshi la polisi tumeshirikiana kwa ukaribu sana na wamejitahidi kwa kiasi kikubwa kutenda yale ambayo tunayaona kwa sisi kama familia au rafiki wa karibu tumeridhika nayo. Lakini cha kujiuliza ni kwamba matukio haya kwa mazingira yale ni matukio ambayo yanatokea kila baada ya muda. Nadhani ni wakati sasa wa vyombo vya usalama kuweza kujielekeza katika maeneo yale kuangalia, kwa sababu ndugu yetu awali aliambiwa kwamba ni mwizi. Lakini tunashukuru sana kulingana na upelelezi ambao unaoendelea mpaka sasa hivi, nadhani wanaendelea kubaini moja baada ya lingine. Lakini kitu cha kusikitisha zaidi ni kwamba katika miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa yuko mmoja wapo ni mlinzi wa amani ambaye ni askari wa jeshi la wananchi. Kwa kweli tunaona ajabu sana, mtu ambaye angeweza kuokoa uhai wa ndugu yetu, yeye akawa ndo mhusika mkubwa katika hilo, pamoja na kwamba sisi kama wafiwa tunaweza tukasema hivyo, lakini tunaliachia jeshi la polisi naendelea kupeleleza kwa ukaribu. Kwa kweli ni masikitiko makubwa sana kwa mambo ambayo yanaendelea kutokea. Hicho kitu ndugu yetu hakuwa nacho hata siku moja, kwa sababu katika mazingira yale, kwa uelewa wangu mimi, sehemu alizokuwa anakwenda au tukio lile ambalo limemkuta kule ni sehemu ambayo alikuwa anamfuata mpenzi wake, kila mtu anajua hilo. Lakini kumetokea tabia za ajabu katika mazingira ya mji wetu, yani kuwa wanatamka vitu ambavyo vya ajabu, kwa maana kwamba wanazingizia wakati mwingine Tereza. Hili neno la Tereza liko miongoni mwa jamii ya watu wengi, kwa sababu ukimuuliza mtu habari ya Tereza ni mtu gani, huyo mtu atakuwa anaingia kila siku kwa nyumba ambazo za wajane kweli, ndugu zangu, kwamba yeye hakamatwi. Lakini tunashukuru kwamba tumeshirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama mpaka sasa, naona tuko vizuri tu na wako vizuri, wanaendelea na swala hili, tutaupata ukweli. Mimi binafsi yangu nilikuwa nafahamu hivyo, nilikuwa nafahamu kwamba ana mahusiano na mwanamke mmoja maeneo ya Mwangavamia huko, nilikuwa nafahamu hivyo kwa sababu hata kama wanadai hayo kweli, mwizi anaweza akaenda peke yake na gari ikabakia salama.
Kwamba mwenendo wa mahusiano yao ulikuwaje?
Ha? Mwenendo wa mahusiano yao ni kama vile kwa ni mpenzi wake, kwa tunavyofahamu sisi.
Yaani ulikuwa labda waufahamu kama ulikuwa labda na mgogoro kabla?
Migogoro hiyo kwa kweli siwezi kuijua. Siwezi kuijua, lakini sisi tunafahamu kama alikuwa ni mtu wake.
Sisi tunasikitika kama wanandugu kwa msiba ambao umetufika kwa mpendwa yetu, kwa ndugu yetu Hamisi Jumanne Mayowa, ambaye bado ni kijana mdogo, ana umri wa miaka 32. Bado ilikuwa bado kijana mdogo, tunamhitaji kifamilia, lakini kama taifa pia. Lakini kwa sababu sisi hapa tunaishi duniani na tumepangiwa na Mwenyezi Mungu alituumba muda wa kuishi, hatuna la kusema zaidi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama dini inavyotufundisha tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa hiyo ahadi yake imefika na Mungu alimpenda, amempendelea, siku yake imefika. Lakini pia tunasikitika kwa sababu kifo lazima usikitike, lakini hakuna kuugua kwa maradhi. Lakini ndugu yetu tunasikitika kwa sababu kavamiwa, si hatuelewi na majambazi au watu wahalifu wa namna gani walimuua. Kwa hiyo tunasikitika kwa hilo, na tunashukuru kwamba dola imeshika nafasi yake Na hii kesi ni ya kwao na wameishika vizuri. Sisi kwanza tunawashukuru jeshi la polisi, lakini pia na madaktari wameonyesha ushirikiano mzuri wa kutufariji, wa kutupa moyo, na tunaenda kumzika ndugu yetu tukiwa tumefarijika kwamba serikali yetu inatutendea haki na imesimama katika misingi ya uadilifu na ukweli na kuonea huruma raia wake. Kwa hiyo lazima tutoe shukurani kwa vyombo vya dola.
Mimi naitwa Juma Ramadhani Nano. Tunasikitika kupoteza kijana Bwana Hamisi Jumanne. Kafa kwa mazingira ya kutatanisha ya kupigwa. Mtoto mstaarabu sana, pole, msikivu, ndivyo tabia aliyokuwa nayo huyo bwana.
Kwa hivyo hizi habari za kwamba alikuwa amekwenda kuiba ndo
Sio kweli, sio kweli. Lakini hata hizo wenyewe viongozi, vyombo vya dola wamesema hilo lifutwe, sababu hakuna mwizi anaweza kwenda kuvunja nyumba amevua nguo, na wala hakuna mwizi anakwenda na gari anapaki gari hapa anaingia ndani kuvunja nyumba alafu gari katoka salama. Haiwezekani. Kiakili tu, wacha habari za chombo wala za nini, kiakili tu mwanadamu wa kawaida kwamba mwizi kaingia humu kwa Juma kakamatwa ndani anavunja nyumba alafu yuko uchi na gari iko mlangoni, gari sichomwe moto. Haiwezekani.